Ndiyo.
Ya, ni asubuhi njema ambayo Bwana ametujalia, ametupa uzima. Unapokutana na wenzako mkiwa wazima, mnagonga na chairs namna hii. Kwa tunashukuru japo mvua.
Sasa umeshawahi kutumia hivi vitu?
Najifunza, ila nikipata sukari kidogo ilikuwa njema.
Hivi kwa nini inatumika bila sukari?
Na hisi ule uchungu ndio ladha yake.
Ah, ndio ladha yake.
Lakini ni kama unatumia majani ya miti.
Sawa sawa. Hivi haya ni waga ni matunda gani?
Ni vitu vilivyoungua, yaani vitu vilivyoharibika vikachemshwa.
Vilivyoharibika kwa moto.
Lakini
Zilikaangwa au walizifanyaje?
Yani walikaanga.
Sawa, tuachane na habari hiyo. Twende na habari za Kasongo. Habari za Kasongo namzungumziaje? Kwa sababu ile kibi ni ile, kuna wewe unaiona
Kasongo bwana yuko fresh. Hasa kwenye kibi. Sema sasa hivi bei wanatupandishia sana.
Wanapandisha sana.
Masikio wanayaacha mazima.
Alafu na meno unayazungumzia?
Meno yanaongeza kilo, maana wanaona wakiyatoa yale kibi ni itapungua.
Ah, inaona kwa waacha tu kwanza hivyo hivyo tairi.
Bora ionekane kubwa. Sema hii inavyokunywa hii sura itabasamu kabisa. Tuko live, tuko live, tuko live. Tunapatikana YouTube, Facebook, Instagram, Interrogation, sehemu yote.
Tunapatikana.
Ibada zetu ni kuanzia saa 3, saa 4, saa 5.
Ibada zetu hazielewekagi.
Hazieleweki. Kwa hiyo
Nataka uzielewe. Kwa hivyo
tunarusha matangazo live. Bila kusahau. Ukiyamwaga ndio unapata jina. Hayana ladha lakini tunakunywa. Hii inasaidia, inaondoa uchovu mwilini.
Hivi kwa nini umewekea kwenye vikombe vidogo hivi? Napiga mara moja tu inaisha.
Kwa sababu haya hayashibishi, ndio maana wakatengeneza nani. Lakini nilikuwa napendekeza wangekuwa wanatengeneza na maandazi, wanaweka sukari huko, watu tusingekuwa tunarudi nyumbani kunywa chai.